Wenyewe Afrika tubariki kimtazama, amepita uzuri sana Abbas Thabiti.
Ndio.
Mazungumzo ama sauti ya Abbas inaonyesha na tanikia kumbuka ya kwako ya awali ni kwamba kuna mnyororo fulani ambao umefungwa kwenye hizi fikra kwamba watu wanapanga mapema ili kufanya mambo yao, kuipangia Afrika pengine. Sisi tunakuwa wapi kupangua haya? Tunakwama wapi Thabiti?
Sisi tunakwama katika fikra. Unajua kuna mwanafalsafa mmoja wa Kiingereza anaitwa Herbert. Huyu aliwahi kusema kwamba ubongo wa mtu mweusi umeumbwa katika namna ambayo, yani mtu mweusi amejaliwa akili, lakini akili yake haiwezi kujizamisha katika uwazaji mtupu, abstract thinking. Na amesema hivyo akitolea mfano kwamba wamekuwa wanaishi katika matatizo yale yale, lakini wanayaangalia kama yalivyo, sio katika namna ya kutafuta kwa nini yapo. Wamekuwa wanatamani sana mafanikio ya nchi za kimagharibi, lakini wamekuwa wanayatizama kama yalivyo. Sasa ile hali yeye anasema ni kushindwa kujizamisha katika uwazaji mtupu, ile abstract thinking. Lakini na sisi Afrika tuna mwanafalsafa wetu mmoja anaitwa Leopold Sango. Yeye alisema ni kweli, alikubaliana na Herbert kimsingi kwamba Waafrika hatuwezi kujizamisha katika uwazaji mtupu, lakini alitoa sababu kubwa mbili. Alisema nchi za wenzetu magharibi, kwanza kabisa wameshaharibu ule umoja wao wa asili, lakini pia yale mazingira yao ya asili pia nayo wameshayaharibu. Na sababu kubwa ni kwa sababu wao wamepewa elimu ya maarifa ya sayansi na ufundi. Sasa vile vitu, ile elimu ya sayansi ya maarifa ile tunasema elimu ya maarifa ya sayansi na ufundi imewafanya wao waharibu umoja wao asili na mazingira yao ya asili, kwa sababu wameweza kufikiria nje ya milango mitano ya fahamu. Kwa hiyo maana yake nini alichosema Mr. Leopold Sango? Sisi bado wa Afrika hatujapata elimu ya sayansi na ufundi inayotuwezesha kufikia nyuma, yani kufikiria kwa jicho la tatu. Kwa hiyo mimi nadhani sehemu kubwa ambayo sisi tumekwama ni elimu. Bado tuna elimu ambayo ukiitizama imeandikwa zaidi katika namna ya kutupumbaza sisi kisaikolojia. Kwa mfano, juzi ilitokea sakata moja, waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Urusi alisema kwamba wakati anamzungumzia Zelensky kwa jazba, akasema kwanza huyu ni Myahudi, na hata Hitler naye pia alikuwa na damu ya Kiyahudi, na watu ambao wanawachukia zaidi Wayahudi ni Wayahudi wenyewe. Ile kauli iliwafanya Waisraeli wakasirike sana, wakasema kwamba tunataka mtuombe msamaha, kwa sababu mkiacha hiyo kauli, maana yake sasa mtaifanya dunia iache kuona ukweli wa mauaji ya kimbari, yale Holocaust kwetu sisi zaidi ya watu milioni 6 Ulaya. Watu waache kuona ukweli wake, lakini wabadilishe ukweli, waturudishie sisi wenyewe, kitu ambacho sio kweli. Na walichachamaa Rais Putin, kwa sababu nilimsikia Waziri Mkuu Bennett anasema Rais Putin aliomba msamaha kwa niaba ya waziri wake. Lakini sisi leo tunaambiwa kwamba tuliibiwa kwa sababu Chifu Mangungo alikuwa mzembe wa kusimamia mikataba. Yaani tunahamisha ule ubaya aliofanyiwa Chifu Mangungo tunarudishiwa sisi.
Ubaya wa wizi kama wizi, alafu unarudishiwa Mangungo kwamba alishindwa kusoma mkataba.
Tunaambiwa kwamba Kinjekitile alikuwa ni mjinga kuwaaminisha watu kwamba risasi itageuka kuwa maji. Yaani tunalazimishwa kutokuona unyama wa Mjerumani, yes, unaletwa kwa Mwafrika.
Na leo unahalalishwa unyama wa Mjerumani kwa Mwafrika.
Na hata leo Mwafrika anapokuwa hapendwi na Waafrika wenzake huwa anafananishwa na Kinjekitile. Yaani sisi tunamuona Kinjekitile ndio mkosaji.
Ndo mkosaji kuliko risasi za Mjerumani.
Sasa katika historia za namna hiyo, elimu za namna hiyo ambazo zimekaa kwa lugha ya siku hizi wanaita kichupli chupli, ndizo ambazo zina kimchongo au kimchongo, ndizo ambazo kusema ukweli zinatufanya sisi kuweza kutatua matatizo yetu ambayo kimsingi tatizo la kweli kama alivyosema Herbert yule mwanafalsafa kwamba ubongo wa mtu mweusi hauwezi kupokea falsafa kwa sababu falsafa inahitaji fikra za juu.
Kimchongo.
Sio kwamba sisi hatuna fikra za juu, lakini walitaka kutubakisha hapo tusijue chanzo cha matatizo yetu. Lakini chanzo cha matatizo yetu ni elimu. Na elimu hii, ili binadamu aweze kufikiria katika uwazaji mtupu, lazima afikirie kwa lugha aliyozaliwa nayo. Yaani Wewe leo hii kama unalala unaota kwa Kiswahili, hiyo ndio lugha ambayo wewe inakujia katika subconscious mind.
Mm. Mm.
Ukisema huiache lugha hiyo ukaitafute lugha ambayo ukiota uote kwa lugha hiyo, ina maana utakachokipata ni kile ambacho wao wanataka wakupe. Na msingi unabaki pale pale. Sisi binadamu ndio kiumbe pekee ambaye anajua kwamba anaishi, na katika kuishi kwake mwisho wake ni kufa. Na binadamu ndio kiumbe pekee ambaye anaweza akaduaa, akashangaa, akajiuliza maswali ya kifalsafa. Kama sasa tumepata elimu hii ya kifizikia ya vitu tunavyoviona kwamba tuna kitu kinaitwa kamera, lakini kwa nini sasa hivi inaonekana dunia nzima? Basi kwa sababu tu ndio hivyo hivyo ilivyo, bila kujua kanuni zilizopo nyuma ya kamera, tutaishia kuona raha, kuwa na aina mpya ya kamera za Sony kila siku bila kujua kwa nini sisi hatutengenezea kwetu.
Unaiona tu kamera iko hapo siku zote. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata pia matatizo yetu mengine, kwa mfano leo hii Afrika tunapanga, sisi ni wazuri sana wa kupanga, lakini hivyo ndivyo ambavyo wazungu walitaka tuwe.
Naam. Kabisa.
Lakini kwa nini hatuwezi kutekeleza mipango yetu? Kwa sababu hakuna mpango ambao unaweza ukautengeneza bila kuwa na uchumi. Mimi kila siku nasema unapozungumzia usalama, uwe wa nchi, wa kikanda au wa kidunia, kitu mama ni uchumi. Yaani usalama wowote tunaposema national security unamlenga binadamu.
Mm.
Unapompa uchumi binadamu, unamtengenezea maisha yake bora ya kijamii, unatengeneza siasa bora, unatengeneza usalama bora. Sisi leo haiwezi tukawa tunataka tujitetee kiusalama kwa kuomba wale wale watuletee sisi silaha.
Mm.
Hatuwezi kutengeneza zetu. Leo hii nimeona, nilikuwa nasoma jana, Myahudi ameondoa silaha zote ambazo alikuwa anazitumia zilizotengenezwa Marekani. Leo hii ana silaha za kwake yeye mwenyewe, ana Trevo, ana sensa za kwake, kila kitu ni cha kwake.
Za kwake mwenyewe.
Yani it's indigenous Israeli weapons. Kwa hiyo yule mtu ana uwezo wa kujitetea na kujilinda katika mawanda anayoyataka mwenyewe.
Mm. Mm.
Sisi bado tunategemea misaada ya silaha kutoka kwao, na mara zote kama alivyosema Abbas, nakubaliana naye kabisa, lakini labda tu niliweke kifalsafa.
Mm.
Yani kwa sababu wanajua sisi tunapenda mali, ni rahisi wao kukupa wewe urahisi, alafu wakamtengeneza adui yako akawa na nguvu sana zinazokaribia na za kwako, alafu wanakuambia usipofuata sisi tunachotaka tutamwacha adui yako achukue nchi.
Mm. Achukue nchi. Mm.
Na adui yako anamtengenezea mazingira ya kuona urahisi ni biashara, urahisi ni utajiri, urahisi ni ufahari.
Mm.
Huyu mwenzangu rais anaishi Intercontinental Geneva, kwa nini mimi nisiutamani urahisi na mimi nikaishi Geneva?
Mm.
Yani wanaofanya urahisi wa Afrika uwe kama ni nyenzo ya kuishi maisha ya peponi duniani. Kwa hiyo ile inawatamanisha waliokuzunguka nao wautake, alafu wao wanakupa ulinzi ili wewe sasa uhakikishe ule ulinzi hautoki kwa kuwapa wanachokitaka.
Mm. Nao wautake ule ule. Mm.
Kwa hiyo sio minyororo rahisi sana kuikata. Yaani unapozungumzia swala zima la sisi Afrika kuwa huru kiuchumi, kiukweli kabisa inabidi tubadilike, na sehemu ya kwanza ya kubadilika lazima kwanza tubadilishe historia yetu.
Mm.
Tutakapokuwa na utamaduni mzuri, tukaujua utamaduni wetu ni upi, tukajitambua sisi ni akina nani, hivi vitu ambavyo leo tunavishangaa tulishakuwa navyo, na tukijua kwamba 90% ya elimu ambayo tunaisoma duniani chanzo chake wala sio Uingereza, na tukifahamu kwamba Muingereza aliongea Kifaransa kwa miaka zaidi ya 300, lakini lilipokuja swala la kujifunza akatumia lugha ya mama.
Mm. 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 Lugha yake mwenyewe. Mm.
Yani bado tuna nafasi kubwa ya kujitathmini na kujitafakari. Kwa miaka zaidi ya 60 ambayo tumetumia lugha ambayo tukilala hatuioti kwa lugha hiyo, tumepoteza nini? Tumejikuta tumepoteza elimu na tumeipoteza lugha yenyewe.
Lugha yenyewe.
Leo hii ni rahisi kumkuta Mtanzania na PhD lakini Kiingereza kwa dakika 3 haongei.
Au kabisa.
Sasa tija ni nini?
Anajua Kiswahili kingi PhD, lakini Kiingereza kinamshinda kichwa alichosomea.
Ni kuliko Kiingereza. Sasa tija ni nini? Matokeo yake kwa kuking'ang'ania kile tumepoteza vyote. Sasa tunapoteza lugha yenyewe yetu, yani ile lugha ya Kiingereza hatuijui, lakini kubwa na baya zaidi tunapoteza na elimu au maarifa.
Au maarifa.
Kwa hiyo tungekuja ingepaswa tuchague.
Nikushukuru sana Thabit, najua mjadala wa lugha hapo kuna watu walikuwa wanasema wanaona kama inaingia inawakaba kwenye mfupa lakini kama inatoka, lakini ndio kweli. Nishawahi, mwalimu wangu wa chuo alikuwa mwalimu wa Kiingereza, akawa anatuambia darasani kwamba siku ukianza kuota kwa Kiingereza ujue umekijua Kiingereza. Akamwambia siku mtu akiota jana hapa darasani, mpaka tunamaliza chuo hakuna mtu aliwahi kumwambia kwamba ameota kwa Kiingereza. Abbas, muda wetu umekimbia sana, hebu tumalize dakika moja moja.
Ndio.